Hii ni Ayo TV kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo leo Disemba 28 mwaka 2017 TAKUKURU imeeleza mahakama hiyo kuwa bado hawajakabidhiwa nyaraka walizoziomba kutoka kwa aliyekuwa rais wa klabu ya Simba Evans Aveva anayekabiliwa na kesi ya utakatishaji fedha wa zaidi wa dola 300,000 ili wapate nyaraka za upelelezi. Mwendesha mashtaka mwandamizi wa TAKUKURU Leonard Swai amemweleza hakimu mkazi mwandamizi Victoria Nongwa kuwa kesi ilipangwa kwa ajili ya kutajwa, pia upelelezi bado haujakamilika. Pia Swai amedai kuwa bado hawajakabidhiwa nyaraka walizoziomba kutoka ofisi ya Aveva ili wakamilishe upelelezi. Hata hivyo, upande wa utetezi ulieleza mahakama kuwa wameipokea barua ya TAKUKURU kuhusu maombi hayo na wanayafanyia kazi. Baada ya kueleza hayo, hakimu Nongwa aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 11 mwaka 2018. Awali TAKUKURU iliomba ufunguo kutoka kwa Aveva ili waweze kupata nyaraka hizo ikiwa ni sehemu ya kukamilisha upelelezi. Aveva na makamu wake Godfrey wanakabiliwa na mashtaka matano ya kugushi, kuwasilisha nyaraka za uongo na kutakatisha fedha dola 300,000. Washtakiwa hao wanadaiwa kuwa walikula njama ya kugushi fomu ya maombi ya kuhamisha fedha Machi 15 mwaka 2016, wakionyesha klabu ya Simba inalipa mkopo wa dola 300,000 kwa Evans Aveva wakati si kweli. Ni story kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, lakini kwa story nyingine zaidi endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu Twitter wa Ayo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo.